Kama nilivyotangulia kuongea na wewe toka wiki iliyopita kwamba leo hii tutakwenda kuangazia mfumo wa rajisia ya namba ya utambulisho wa simu za kiganjani. Simu yako inatambulika vipi? Kuna namba maalum ambayo mfumo unaotambua simu yako. Leo hiyo ndio tunazungumza nini hasa madhumuni na kazi ya mfumo huu wa kutambua namba hiyo ya rejisi. Mimi naitwa Albert Clement the King. Mgeni wangu anaitwa Sunday Richard. Yeye ni naibu mkurugenzi uangalizi wa mifumo ya mawasiliano ya simu. Karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana kwenye kipindi. Tuwe pamoja. Haya, karibu tuzungumzie hapa mifumo ya rejisi ya namba za utambulisho wa simu za kiganjani. Tunapozungumza hapa ni kitu gani tunazungumza?
Ukitaka kujua kitu gani nazungumza inabidi uende kwenye sheria za mamlaka ya mawasiliano. Kuna sheria ya mwaka 2010 ya mamlaka ya mawasiliano ilisema kwamba kutakuwa na mfumo ambao unatunza kumbukumbu za simu.
Ndio.
Kumbukumbu, wanasema kila simu ina kumbukumbu yake ya kipekee. Kama wanavyosema kama ukiwa kama na hiyo kumbukumbu na hiyo namba ya kipekee inakuwa ni tofauti na simu nyingine. Kwa hiyo kila simu ina namba yake. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao unakuwa kama unaweza kusema database, unakuwa na hizo namba zote za simu za wateja.
Aha, ni mfumo ambao unakuwa namba zote za wateja. Nikumbushe mtazamaji, mgeni wangu anatokea Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, tunazungumzia TCRA. Na tunazungumzia hapa TCRA maana tunafahamu hata aliondoka hapa mtu wa Star Times anaangukia hapo katika mawasiliano na kadha kadha, vyombo vyote vya mawasiliano vinakuwa zinasimamiwa na TCRA. Naomba ifahamike hivyo. Tukizungumza hapa ndio kwamba tunazungumza mamlaka kubwa kabisa yenye nafasi kubwa kabisa atasimamia masuala ya mawasiliano. Sasa tunapokuja namba hii ya rejisi, nini madhumuni yake? Na kabla hapo haikuwepo ama ilikuwepo, kwa nini haifanyi kazi? Hapo tuanzie.
Kabla ya hapo hatukuwa na hiyo rajisi.
Hatukuwa na hiyo rajisi.
Na madhumuni makubwa ya rajisi ni kuwasaidia wateja kwanza wakiwa wanaibiwa simu kwamba watakuwa na uwezo wa kuzuia zile simu zisitumike na mtu mwingine. Sema kama wewe ndugu mtazamaji umeibiwa simu yako, ukiibiwa simu yako kuna taratibu za kufanya ambazo nitazielezea baadaye. Kuzuia ile simu yako isitumike na mtu mwingine. Kwa maana kwamba ukiweza kufanya hivyo utazuia wizi wa simu. Kwa sababu mtu atagundua mtu anakuibia simu ili iweze kutumika. Kwa kama akuibia simu alafu anagundua hawezi kwenda kumuuzia mtu mwingine yeyote, ina maana huo wizi wa simu utapungua. Lakini pili, itatusaidia kuongeza usalama kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa sababu namba zote za mitandao zitakuwa zinajulikana.
Ndio.
Unajua ukiwa salama ni vizuri zaidi. Na tatu, itamwepusha mtumiaji wa simu asitumie simu ambazo hazina viwango. Kwa hiyo hizo ndio faida kubwa tatu.
Haya, umezungumzia wizi, umezungumzia usalama wa mitandao, na umezungumzia umesema wizi,
Wizi, usalama wa mitandao, tumesema na ubora.
Ubora wa simu yenyewe.
Ubora wa simu yenyewe.
Tuanzie wapi hapa? Hebu tuzungumzie kwenye ubora wa simu. Namba hii itasaidia vipi mimi kujua kwamba simu hii inayochukua ina ubora? Kwa maana sio fake, ni original phone. Nitatambua vipi kutokana na namba hii? Karibu.
Tumeweka mfumo ambao unamwezesha ule mtumiaji kwanza, yule mtumiaji ambaye anakwenda kwenye duka aweze kuhakiki ubora wa ile simu kabla hata hajainunua. Na yule ambaye anatumia simu, kama ulikuwa una simu tayari pia unaweza ukaihakiki ukajua kwamba iko bora au sio bora. Lakini pia ukihakiki unapewa muda, wanasema transition period, unapewa muda ambao kama simu yako haina ubora ambao unatakiwa ubadilishe, ambao muda umetengwa ni miezi 6.
Ndani ya miezi sita utakuwa umetambua. Hebu niambie sasa, huyu amekwenda, Albert amekwenda dukani, anataka kununua simu. Simu ni hii hapa nimepewa. Sasa nitaijuaje hii simu kwamba ina ubora unaotakiwa?
Kwanza kuna namna mbili tumeweka.
Ndio.
Namna ya kwanza, kwanza kikubwa kabisa inabidi uweze kutambua ile hiyo inaitwa ile namba tambulishi ya simu, au kwa Kiingereza inaitwa IMEI.
Inaitwa IMEI.
IMEI. Ile namba tambulishi ya simu. Ile kwanza inabidi uijue. Hiyo namba tambulishi ya simu ukifungua simu yako nyuma kule ile sehemu ya betri, ukatoa betri vile unaikuta imeandikwa pale, utakuwa umeandika IMEI. Kwa kila simu inakuwa na IMEI. Kwa hiyo ukuta ile simu ambazo zina sim kadi mbili zinakuwa na IMEI mbili. Kama ina sim kadi tatu itakuwa na IMEI tatu. Kwa hiyo kwanza inabidi uweze kutambua IMEI. Ukiweza kutambua hiyo IMEI yako kama ukiwa pale dukani, ukichukua ile IMEI Kuna namna mbili za kutambua. Hiyo moja kuangalia kwenye betri, nyingine una